Taarifa sisi ndio tumeitoa kwenye vyombo vya habari. Mwenyekiti wetu wa vijana Abdull Nondo ametekwa leo asubuhi majira ya saa 11. Alikuwa akitokea Kigoma anakuja Dar es Salaam. Baada ya kufika stendi ya Magufuli, watu watatu walimvamia na kumchukua, kumlazimisha waende wanakotaka wao. Wananchi wakataka kuingilia kujua na kuhoji kwa nini wanataka kufanya hivyo, wakawazuia, wakawafukuza na baadaye wakaangusha katika purukushani hizo na yeye za kutaka msaada, begi lake liliachwa pamoja na pingu ilianguka. Kwa hiyo walivyoondoka wakamtia kwenye gari Land Cruiser wakaondoka naye. Taarifa hii ambayo nakwambia ndio tumeipata baadaye, baada ya wananchi za kufungua lile begi wakaona kuna nguo za chama chetu ACT Wazalendo, ndio wakapiga taarifa kwa baadhi ya viongozi wetu na sisi kuweza kufuatilia kujua nini ambacho kimetokezea. Kwa hiyo ni taarifa sahihi, na sisi tuko hapa Mbezi Magufuli kwenye stendi terminal kufuatilia swala hilo kwa jeshi la polisi.
Pengine mmekwisha kuwasiliana na jeshi la polisi juu ya kadhia hii, na kama mmekwisha kupata majibu ya jeshi la polisi?
Ndio tushawasiliana nao kwenye kituo hiki cha Magufuli Terminal na wanaendelea na taratibu zao.
Pengine kwa ambao wameshuhudia tukio hilo walifanyikiwa kupata namba za usajili wa gari ambalo aliweza kuingizwa Abdull Nondo?
Ndio walizipata.
Wasiwasi mlionao juu ya tukio hili unaweza ukawa umegubikwa na mambo gani hasa?
Ni sisi hatufahamu kwa nini wamemchukua. Wao waliomchukua ndio wanaweza wakajua sababu za kumchukua kiongozi wetu, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo labda Nondo kama Nondo tuna taarifa kwamba amelifanya la uvunjifu wa amani au kudhuru mtu au chochote kile. Kwa hiyo tunaendelea na ufuatiliaji.
Mnaweza mkawa na hisia kwamba yupo katika mikono salama ya askari wa jeshi la polisi, ama kuna hisia nyinginezo mlizonazo?
Wao hawajasema kama wako naye kwenye kituo hiki, wanaendelea kufuatilia kwa wenzao wengine huko ambao labda huenda wakawa wamemchukua, lakini sisi tuna wasiwasi kwamba atakuwa amechukuliwa na vyombo vya usalama.
Na kama ndio hivyo, wakati mnasubiri taarifa ambayo itakuwa ni taarifa rasmi pengine vyombo vya usalama, nataka kujua kwamba matukio haya ama tukio lenye mfanano wa namna hii si la kwanza. Ninyi kama viongozi wa kisiasa nchini Tanzania, ni hisia gani ambazo zinajengeka kwenu?
Huu ni utamaduni mbaya ambao umejengwa ndani ya nchi yetu na unaendelea kukua, haujakoma. Ulisita kidogo pale Samia alivyoingia na kutangaza kwamba anataka maridhiano na nini, lakini naona kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vyombo vya dola vimetumika kuharibu uchaguzi, na hayo makundi magenge ambayo yanaonekana ni organized na system yamerejea kutaka kufanya matukio kama haya. Sisi hatuamini kwamba matukio haya yanafanywa na watu wasiokuwa nyonge. Tunaamini kwamba matukio yanafanywa na watu mahususi ambao vyombo vya usalama vinawafahamu.
Nini inaweza ikawa ni sababu ya matukio haya kufanyika?
Uoga tu wa serikali ya CCM na hofu ya kuweza kushindwa katika chaguzi. Kwa hiyo njia pekee ni kuwatia hofu wananchi ili wasiweze kushiriki katika siasa, kukosoa na kudai haki zao.
Nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuweza kuondoa mazingira kama haya ama kadhia kama hizi ambazo zimekuwa zikijitokeza?
Rais Samia azungumze na watu wake leo. Azungumze na watu wake wakomeshe mambo kama haya. Basi.
Nini wito wako kwa wananchi katika kipindi hiki ambapo chama cha ACT Wazalendo mnaendelea na mchakato wa kuhakikisha kiongozi wa vijana mwanachama wenu anapatikana?
Sisi tunatoa wito kwamba vijana, viongozi wa vijana, wanachama wote waitishe vikao vya kukaa kutathmini hali ya mwelekeo wa nchi yetu katika mazingira kama haya.